Tofauti ya happiness na joy.
Mwangalie mwanamke Rose Shaboka. Swali langu mimi ni jepesi tu. Hivi kweli Ukristo hauna vazi maalum linalotambulisha huu ndo Ukristo kama Waislamu? Kwenye Biblia mimi nasoma kwamba tunahitaji imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Ukishasema imani moja, manake uelewa mmoja, uelekeo mmoja, muonekano mmoja. Swali lenye nguvu kichwani mwangu ni hivi, Ukristo hauna vazi moja wapo ambalo ndio vazi natambulisha huu ndo Ukristo, uvaaji wa aina hii ndo Ukristo, mipaka ni mpaka hapa. Lakini kabla sijachambua maandiko mawili matatu, hivi ni kwa nini kizazi hiki, mimi nimeshuhudia kwa sehemu kubwa wa kisasa kama hawa, anakuja kufanya maamuzi fulani, hautaamini macho yako. Yaani hautaamini kama hajihusishi kwenye mambo fulani ya ushetani, ya uzinzi na michepuko. Lazima tu mbele utakuja kuona atakuja kufanya mambo fulani, sababu hata kama mnasema Biblia haina vazi specific la Ukristo, kuwepo lipo, ila kwa nini wewe ndo uwe online sana, updated sana? Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia. Yaani msiende na ile fashion ya dunia. Yaani dunia ikienda huku humo, dunia ikikatisha huku humo, dunia iko hapa humo. Yaani anyway, na jambo lingine ni kwa nini hawaonyeki, hawatukaniki? Sababu ukiangalia hapa chini, hapoona picha yake hapa chini pana comment, pana comment. Sio Mbarikiwa huyo anayeongea ubaya wake ni wa dunia, ni wanadamu mbalimbali wanaongea. Unajua kuna vitu vingine hata ukiwa ndo mama yako, ndo dada yako, sio mchungaji tu, sio mhubiri, utakuwa unaona aibu tu, kwa sababu Biblia imetaja mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba. Ni yepi? Kwa mujibu wa Biblia, kikahaba manake ni kishetani. Kwa nao ushetani ni kufanya tofauti na Mungu alivyotaka, alivyoagiza. Katika Kumbukumbu 22 mstari wa 5 anasema mwanamume au mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, au mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Automatically kuvaa mavazi ya mpasayo, sio ya mwanaume. Ukisema ya mwanaume hapo utaanza kusema zipu hii, makalio ya mpasayo, ya mlingayo, yaonekanayo, yaliyozoeleka, yajulikanayo kwamba ni ya mwanaume. Ndiyo maana ya andiko hilo. Hoja yangu ya msingi iko pale pale. Ukristo ni genge. Mnadhani Ukristo ni genge la umalaya au ni mahali pa kila mtu kujifanyia analolitaka? Kikubwa na imani moja. Imani bila matendo imekufa. Imani lazima ithibitike kwa matendo. Hebu ngoja nikusomee hilo andiko hapo katika Yakobo kidogo hapa katika Yakobo. Yakobo sura ya ngapi? Yakobo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Nitakuonyesha imani kwa njia ya matendo. Wana backup gani hawa? Hawatukaniki, Hawaonyeki, hawafundishiki. Hapo yupo anahubiri kanisani, wa kisasa kweli kweli, wa kisasa kweli kweli. Na nachojua kwamba kuhubiri ni maneno ya mdomoni na kukoroma. Hamna bwana. Kuhubiri ni kuonyesha au kutafsiri au kuzungumzia aina ya maisha unayoishi. Kwamba somea andiko hapa, wahubiri akina Paulo waliohubiri. Somea andiko hapa. Kuhubiri ni kuonyesha kwamba aina ya maisha ninayoishi mimi ndio wanadamu wanatakiwa kuishi. Kwanza kuna ile Wakorinto 11 mstari wa kwanza anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini hapa nakusomea Warumi. Huko ndo kuhubiri. Kuhubiri ambako wazungu wameleta. Mimi ninachosema hawa wanawake hawa majenzi hawa wao wanaotaka kujionyesha wadogo wa kisasa, hawa wako powered na nguvu gani? Wako powered na nguvu gani? Hawatukaniki, kwa sababu kama ni kutukanwa wanatukanwa sana. Kama ni kufundishwa, kuonywa, kutazamishwa, kwa sasa kuna ulazima gani? Sasa anyway, haya sio dhambi. Kuna ulazima gani? Paulo kuna mahali hapa anasema kama kula kwako chakula, mavazi yako kutamkosesha mtu, kwa nini ule? Si afadhali upoteze hicho chakula? Kama mavazi yako kweli wewe wa kisasa leo tuitike, tumekubali. Mungu angalia roho wewe. Roho sio mwili wako, kwamba kikujazacho ndio kikutokacho. Mko powered na nguvu gani? Hamtukaniki, hamfundishiki, hamshauri, kwa sababu kwa wengine sisi, mimi hata wewe unayenitukana, wewe jua tu moyo wangu nasema Mungu huyu hatakiwi angeendelea hivi kunitukana. Kilitakiwa kifanyike kitu ili huyu na mtu mwingine yote atakayenitukana sija katukana tena. Hata Yesu kuna mahali wakati anatukana Beelzebuli akasema kwa nini mnanivunjia heshima? Atakaye mkosea Roho Mtakatifu hata samehewa. Kuna kenge mmoja anasema Roho Mtakatifu ni kukataa kazi za Mungu, miujiza feki ya kipumbavu hii. Yesu pale amezungumzia kuendelea kumtukana wakati hana sababu za kutukanwa, lakini chenyewe kinakwenda kuchukua upumbavu tu wa umaraya uliojaa kichwani. Sasa yani na wanashamiri ndo makanisa ya kisasa ambayo kwa sehemu kubwa wanahisi wanawapata watu wengi. Kwani tawafaidia nini kuupata ulimwengu wote mkapata hasara nafsi zenu? Anyway, somea andiko hili katika Warumi sura ya 15. Sema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Akina Paulo walihubiri na kutafuta namna ambayo mtu atatii kwa maneno yake na kwa matendo yake. Kweli tunauona uungu wa Mungu na uumbaji wa Mungu. Kweli ya mavazi ni ya kusitiri. Hivi Ukristo kweli hauna vazi? Hauna vazi la Kikristo. Hauna. Hapana, hapana. Hapana. Kuna mahali nimetaja vazi kadha wa kadha hapa. Vazi kadha wa kadha. Huwa tunasema ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni. Katika Ufunuo 6 pointi iko mstari wa 10, 11, 10 pale, lakini nisome kuanzia 9. Na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu Wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakiambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Ukisikia nyeupe, kiashiria cha safi. Wakapewa nguo ndefu, means aka kasuruali kakipota bwaka ni nguo ndefu, kwa sababu ako si kamechora, unakaona kamechora kabisa, kamechora kabisa kamguu kote. Kwa hiyo tutegemee kesho na kesho kutwa atatuvalia tight kanisani, kwa sababu ni nguo ndefu ile, ni nguo ndefu. Kwa hiyo tutegemee kesho na kesho kutwa ataingia kuhubiri na tight kwa sababu ni nguo ndefu. Mimi niwaambie, Ukristo sio uholela. Ukristo, kama mtasema sisi ni mwili mmoja, Ukristo sio uholela. Ukristo ni namna moja. Ukisema imani moja, ni namna moja ya watu kuishi, kuvaa, kuonekana. Kwa hapa mtu asijidanganye na asikudanganye kwamba sisi ni mwili mmoja, ni mwili wa Kristo. Hapana. Kuna mmoja wapo, inawezekana hawa ndo wako sahihi, hao ndo wa Kristo, ndo wanaenda kwa Mungu, wanaenda mbinguni hawa. Ila mimi kudhani kwamba kwa uholela na changanyikaneni hii wote sisi ni wa Mungu, wote sisi ni watakatifu, kikubwa tunasema Bwana asifiwe, kikubwa hapana. Mimi najua na wenyewe watanisema kivyao, ila mimi najua wako powered na nguvu ya Freemason ambayo kiukweli inawapa kukubalika, kupokelewa na kupata heshima ya kwamba ndio wahubiri. Mimi kanisani ni mahali patakatifu ambapo naamini mpaka kesho ni afadhali tuwe watatu tulio na uelekeo wa aina moja kuliko tuwe 500,000 au 1,000,000 na kila mtu na aishi anavyojisikia. Wanangu na watu wote mnaotaka, mimi nasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Fuateni mke wangu avaavyo kama ionekanavyo ndivyo ilivyopasa wanawake wa mchao Mungu walipaswa au walitakiwa kufanya. Vinginevyo chagua, yapo makanisa kama haya taenda kupigilizia, ila mimi nahisi huwa ninachojua nyuma ya ukisasa huu kuna roho ya zinaa na umalaya, whether you want to know, kwamba unaniamini au hauamini. Nyuma ya tusuruali hutu, tumavazi kama hutu, kuna roho ya umalaya. Ukichimbua background ya mtu huyu, lazima kilikuwa kiwembe na bado ile spirit inamsumbua. Aidha mpaka leo hii haujakaa sawa, mmeo hajakaa sawa. Hawa sisemi ni malaya, nadhani mko busy kunishtaki shtaki. Sisemi ni malaya, ila nasema roho ya umalaya, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mimi nachojua mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba ni kuvaa kile ambacho hukutakiwa kuvaa. Ndio tayari umeingia kwenye ukahaba au shetani, kwa sababu tayari lengo Mungu anataka tumtukuze kwa miili yetu, yani uvaaji wetu na miili yetu, Mungu atukuzwe. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu, miili yenu isababishe watu wamtukuze Mungu, aseme wayaone matendo yenu mema. Matendo yana include uvaaji wenu mwema, wayaone matendo yenu mema, wakamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Anyway, Inatosha. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Heri mtu yule anayeteswa, anayefungwa, atakayeuawa, mafai katika Bwana tangu sasa, pata kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Malizia kwa kipande kidogo, usikie sauti ya kihubiri na kiinjilisti.
Na ndio maana kama ukiwa ni mtu ambaye una spend muda wa kutosha kwenye uwepo wa Mungu, unaweza ukashangaa changamoto ile ile ambayo inatikisa wengine, wanalia, wanahangaika, you are fine.